All the way from 255 hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania, katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava tutarajie bonge moja la ngoma kutoka kwa wasanii wawili mahiri, wakali wa maandishi, lakini pia wazuri pia hata katika upande wa melody. Namzungumzia Marioo Totobadi, lakini pia Aslay Isihaka, mwanetu ambaye kwa kipindi kirefu sana amehudumu katika muziki huu wa Bongo Flava. Sasa kupitia katika mtandao wa Instagram masaa kadhaa yaliyopita, mwanetu Marioo ametusanua kufuatia kile ambacho kinaendelea huko mjini. Ni kufuatia tu studio session ambayo alikuwa nayo yeye pamoja na msanii mwenzie Aslay Isihaka, na tayari inaonekana wamesha rekodi wimbo ambao uko mbioni kuachiwa hivi karibuni. Kupitia mtandao huo Marioo ameandika, "We got one, me and my brother Aslay Isihaka." Ni kwa maana ya kwamba tumepata kitu kingine kati yake yeye pamoja na kaka yake ambaye ni Aslay Isihaka, kwa maana ya kwamba hawa hapa ni wasanii wa muziki. Kwa hiyo kitu ambacho anamaanisha hapa Marioo moja kwa moja, ina maana wamepata wimbo mpya kati yake yeye pamoja na kaka yake Aslay. Na hata kama haujaelewa hii caption ambayo ameandika, unaweza ukaona hata zile pale picha ambazo amezishare pale katika slides tofauti tofauti, wanaonekana wapo studio na tayari walikuwa sijui wamesha rekodi hapo. Sasa wakaamua wachukue na picha za ushahidi kwa ajili ya kuja kutusanua sisi. Ukija kwenye upande wa comments, wadau pia wamekuja kuonesha shauku zao za kutaka kuona au kusikia kile ambacho hawa wasanii wawili wamekifanya. Naiona comment ya Billnass Nenga Mafioso, yeye ameandika "Bingwa kabisa", then akamtagi pale Aslay. Mwingine ni Aslay mwenyewe amekuja ameandika "Mzee Omari", kwa maana ya kwamba Marioo jina lake tunajua anaitwa Omari Mwanga. Mwingine pia ambaye amekuja kucomment hapa ni Mkali Wenu. Mkali Wenu ameandika, "Basi hii ndo ngoma ambayo tangu Tanzania ipate uhuru haijawahi kutokea." Pengine Mkali Wenu anaweza kama ameandika hivi kutokana na kwamba wasanii hawa wawili hawajawahi kuwa na kolabo ya pamoja. Hii ndio inaenda kuwa ngoma yao ya kwanza kwa kukutanisha Aslay pamoja na Marioo, licha ya story nyingi ambazo tumekuwa tukizisikia huko nyuma kwamba Aslay pia ana mchango wake katika game ya muziki wa Marioo, lakini walikuwa hawajawahi kuwa na ngoma ya pamoja, and this time around wanaonekana wapo studio. Pengine tutarajie bonge moja la ngoma kutoka kwa wasanii hao wawili ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava. Comment nyingine ya Petimane Rasta, Petimane wa Kwache, ameandika "Mwaga", then kaweka emoji za fire. Nadhani alikuwa anataka kuandika mwanga kwa maana ya kwamba ubini wa jina la Marioo. Comment nyingine ni kutoka kwa DJ Hazu, huyu hapa ni presenter kutoka kwa jijini Arusha. Yeye ameandika "I can wait for this one." Ameandika hivyo. Comments ni nyingi kweli kufuatia hichi ambacho ameshare na sisi Marioo kupitia mtandao wake wa Instagram. Ujio wa kazi mpya ya kwake yeye pamoja na Aslay ni kitu ambacho kinaonekana kuwavutia mashabiki wengi wa muziki ambao wanaofanya. Maoni yako ni nini kufuatia hichi ambacho wametusanua wanetu? Tuone hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta and this is the VOT and TikTok hapa VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashion huko mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.